Wakati Mungu sasa anajifunua tena kwa Musa mara nyingine, wakati Miriam ameleta shida. Wakati Miriam nabii, unajua Miriam alikuwa ni nabii, lakini nabii msengenyaji. Si Miriam alimsengenya kaka yake Musa.
Ndiyo.
Akasengenya kwa sababu ameoa Mkushi. Unajua kuna shida, kuna wanawake wanasengenya mawifi zao. Kumbe hawaanzi wao, kumbe hata Miriam naye alifanya nini?
Alisema.
Wakati Mungu ameshuka katika lile wingu, Hesabu 12 mstari wa 6, anajitambulisha tena kwa Miriam na kwa Musa na kwa Haruni, anawaambiaje?
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Kisha akawaambia, sikilizeni maneno yangu enyi Musa, Haruni na Miriam.
Akiwapo nabii kati yenu,
Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana.
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua katika maono,
nitasema naye katika ndoto.
nitasema naye huyo katika ndoto. Haleluya!
Amina.
Na hivyo ndipo utakapogundua ya kwamba Mungu hakukoma kuwasiliana nao kwa njia ya manabii. Sasa maana unabii hakuletwa popote na mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Petro hiyo wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Petro wa kwanza sura ya pili sura ya kwanza mstari wa 21. Na katika alipomwambia Musa kuwa amemweka kama Mungu kwa Farao, na Haruni atakuwa nabii, hiyo Kutoka sura ya 7 na mstari wa kwanza na wa pili. Majina mengine ya manabii yaliyoitwa, kuna jina hapa lilitumika kama Loehi, halafu kuna jina lilitumika kama Auchodhehi katika kitabu cha Samueli sura ile ya 21 mstari wa 12. Lakini walitumia jina wengine muonaji, walisema twende kwa muonaji, kukazia kwamba Mungu hupokea ujumbe kutoka kwa Mungu. Kwa miaka mingi Mungu amekuwa akiwasiliana na mwanadamu kwa njia ya manabii. Amosi sura ya 3 mstari wa 7. Kwa hiyo inaonekana nabii ni mtu ambaye alikuwa akipokea ujumbe kutoka kwa Mungu na kisha anaupeleka kwa walengwa waliokusudia. Kwa hiyo nabii ni mjumbe wa Mungu, anafanya mawasiliano kati ya Mungu na kisha kupeleka kwa walengwa. Ndiyo maana ya neno nabii. Kwa jina jingine unaweza kusema muonaji. Muonaji. Majukumu ya manabii katika Agano Jipya. Tutakuwa tunaenda vipengele vipengele. Majukumu ya manabii katika Agano Jipya. Moja, manabii walisaidia kuanzisha kanisa. Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 na wa 21. Majukumu ya manabii katika Agano Jipya. Jukumu la kwanza la nabii, walisaidia kulianzisha kanisa. Waefeso 20, Waefeso sura ya 2 ule mstari wa 20 na 21, msomaji.
Waefeso 2 fungu la 20. Neno la Bwana linasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume
Linasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la wapi? La pembeni.
Katika yeye jengo lote linaungamanishwa
Katika Kristo jengo lote linaungamanishwa
vema na kukua hata liwe hekalu takatifu.
vyema na linakuwa hata liwe hekalu takatifu. Kwa hiyo manabii walisaidia kuanzisha kanisa. Mpimaji wa nyumba anaanzia katikati, si anaanza kona? Kona. Halafu katikati ndio. Kwa hiyo ile kona ndiyo Yesu Kristo anayelinyosha jengo. Katikati wanafuata manabii na mitume. Na kwa maana hiyo ya kwamba tunapokuwa tumejengwa kwenye msingi ambao ni mwamba, Yesu Kristo, ikiwa na maana ya kwamba chochote kanisa linachokifanya lazima kiwe kilifanywa na Yesu, kilifanywa na manabii, kilifanywa na mitume pia. Haleluya! Msingi wake ni Yesu Kristo. Msingi wake ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Namba moja, kusaidia kuanzisha kanisa. Namba mbili, majukumu ya nabii katika Agano Jipya. Namba mbili, walianzisha utume wa kanisa. Manabii walianzisha utume wa kanisa. Matendo ya Mitume sura ya 13 ule mstari wa kwanza na wa pili. Manabii walianzisha utume wa kanisa.
Matendo ya Mitume 13.
Mstari wa kwanza na wa pili. Manabii walianzisha utume wa kanisa.
Neno la Bwana linasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwa palikuwa na manabii.
Huko Antiokia katika kanisa palikuwa na nani jamani? Palikuwa na nani? Palikuwa na manabii. Haleluya.
Amina.
Endelea.
Na walimu,
Palikuwa na manabii na walimu.
nao ni Barnaba
Hao manabii alikuwepo Barnaba
na Simeoni aitwaye Nigeri
na Simeoni,
na Lukio Mkirene
na Lukio mtu wa Kirene, hao
na Manaeni aliyekuwa ndugu
wa kunyonya wa Farao, ndio? Soma.
na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode.
Wa mfalme Herode. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hao walikuwa manabii na walimu huko Antiokia. Haleluya jamani.
Amina.
Kwa hiyo walisaidia kuanzisha nini?
Kanisa.
Utume. Kwa hiyo kazi ya manabii ni kuanzisha kanisa, kuanzisha utume. Haleluya.
Amina.
Waefeso 4:13 na 14.
Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani
Tutakapofikia umoja wa imani
na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
hata kuwa mtu mkamilifu,
hata kuwa mtu mkamilifu,
hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga,
ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku
tukitupwa huko na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu,
na kuchukuliwa na kila upepo wa nini?
wa elimu,
Kila upepo wa nini?
wa elimu.
Sikiliza hivi, siku hizi wametokea watu wanadhani wamefunuliwa, wanaleta mafundisho mageni kabisa. Kwa hiyo manabii kazi nyingine ilikuwa ni kulilinda kanisa na mafundisho ya nini? Ya uongo. Wapo watu wametokea wanakataa habari ya unabii, wanakataa habari ya Roho Mtakatifu, na baadhi ya mafundisho wanayagomea. Wanayagomea. Yaani nafikiri kwamba wamefunuliwa, hawaelewi ya kwamba kazi ya nabii ni kulilinda kanisa na mafundisho ya uongo. Unajua kuna watu wametokea wanatembea na makabrasha, na hayo makabrasha yamenukuliwa nukuu za Mama White, na ukizifuatilia wala hazipo. Writing imesema hivi, muulize kitabu gani, sura ya ngapi, toleo la lini, ilete. Hata ile writing hana. Si hata hapa walitokea vijana wakaenda Bugema, wakaanzisha Bugema vurugu shida. Yaani wao wakaonekana wanaijua Biblia kuliko hata marekcha wanaotufundisha.